Mahakama Kuu kitengo cha uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi imemhukumu kifungo cha maisha jela raia wa Msumbiji Ana Moises Chissano mwenye umri wa miaka 36 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa kilogramu 3.3. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Lilian Mashaka ambapo amesema kwa mujibu wa kifungu cha 15 kidogo cha kwanza B namba 5 cha mwaka 2015 cha sheria ya kupambana na dawa za kulevya kinasema anayepatikana na hatia adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mashaka amesema dawa za kulevya ni tatizo katika nchi, ndio maana jitihada za lazima zinachukuliwa kukabiliana na tatizo hilo. Nimesikia maelezo ya wakili wa utetezi, ila mahakama hii inaongozwa na sheria, hivyo kwa mamlaka hayo na kuhukumu ukatumikie kifungo cha maisha kwa kosa ulilolitenda, amesema Jaji Mashaka. Pia katika hukumu hiyo amesema anaamuru dawa za kulevya zilizokamatwa ziteketezwe kwa mujibu wa sheria. Pia mshtakiwa kama aridhiki na hukumu hiyo anaweza kukata rufaa. Katika utetezi wake, mshtakiwa kupitia wakili wake amedai kuwa ana watoto wawili, ana matatizo ya macho, hana ndugu Tanzania, pia ni mzazi mmoja. Hata hivyo, wakili wa utetezi Constantine Kakula ameiomba mahakama itoe adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Chissano anadaiwa Novemba 16, 2016 alikamatwa na kilo 3.3 za dawa za kulevya aina ya cocaine katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kupitia ndege ya shirika la Ethiopia akitokea Addis Ababa.